Karibu mtazamaji, Yula Nzale ndiye mkalimani kwa lugha ya ishara. Biwi la simanzi limetanda katika kijiji kimoja eneo la Nyansiongo huko Nyamira, huku familia kadhaa katika eneo la Borabu zikiomboleza baada ya watu 8 kuaga dunia katika ajali iliyotokea eneo la Kijauri jana jioni. Wenyeji waliojawa na ghadhabu wanataka hatua madhubuti kuchukuliwa kupanua barabara hiyo, kwani maisha yanazidi kupotezwa kila siku. Zaidi ya watu 15 wanaendelea kutibiwa katika hospitali huko Nyamira na Kisii.
Totebe.
Katika boma hili lililoko eneo la Nyansiongo, kaunti ndogo ya Borabu, wanakijiji wamekongamana Jumamosi kwa maombolezo.
Bwago.
Ibada inaendelea huku jamaa, marafiki na wanakijiji wakikusanyika kufuatia maafa ya ndugu wawili wa pekee wa mzee mwenye boma hili, Mzee Mekenye. Ndugu hao waliaga dunia papo hapo baada ya lori lililojazwa miti kukatika breki kabla ya kugonga gari ambamo Robert Mekenye na nduguye Edward walikuwa. Kwa mujibu wa msemaji wa familia ya Mekenye, vijana hao ambao walikuwa wametoka mazishini walikuwa wameegesha gari lao kando ya barabara kabla ya wake zao na jirani mmoja ambao walikuwa nao ndani ya gari hilo kushuka kununua vyakula eneo la Kijauri kabla ya kurejea nyumbani kwao, ila ajali na mauti yaliwapata.
Sasa hao watatu, hao wamama watatu ndio walikuwa wametoka kwenda kwa soko kwenda kununua mboga. Sasa wakati wakiwa kwa soko ndio wakati wa accident iliweza kutokea, wale ndugu zangu wawili wakakufa pale pale.
Na ni katika eneo hili ambapo takriban watu 6 walipoteza maisha yao papo hapo kufuatia ajali ya Ijumaa jioni. Wenyeji katika eneo hili la Nyansiongo wakitaka maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba wameweka matuta katika barabara hii ili kupunguza vifo vya mara kwa mara. Katika hospitali ya Nyansiongo, makovu ya ajali hiyo yalikuwa dhahiri. Hapa familia kadhaa ambazo zilipoteza wapendwa wao kwenye ajali hiyo wakimiminika katika makafani ya hospitali hii. Familia ya marehemu Aaron Mecha, kijana mwenye umri wa miaka 22 ambaye aligongwa na gari hilo akiuza kadi za simu, bado haijakubali kwamba kijana yao hayupo tena.
Alikuwa hapo anafanya anauza line za Airtel, alafu kwa bahati mbaya gari ikaruhusu control ikakuja hapo, hiyo kichwa yote ya hiyo trailer ikamgonga kichwa yote hapa, hakuna kichwa yote, hakuna.
Familia ya John Abuga pia imejipata hapa ghafla baada ya kumpoteza mwana wao Joseph Momanyi.
Nasemekana alikuwa kwa kando ya barabara. Walikuwa mahali walikuwa watu wanafanya biashara.
Jana tulimpoteza anti yetu ambaye alikuwa amesubiri gari apande. Gari likatoka juu likamgonga, ikamvunja miguu yote.
Familia za waathiriwa zinalilia kutengenezwa kwa barabara hiyo, huku wakitoa wito kwa serikali kuwasaidia walioangamia kutokana na ajali hiyo. Miili ya waliofariki kwenye ajali hiyo inahifadhiwa katika hospitali ya kimisheni ya St. Joseph's Nyansiongo. Crispin.